Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Ya bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria. Na msimu uliopita uliweza kushuhudia mafanikio ambayo waliweza kuyapata. Hapa nazungumzia kuweza kushinda kombe la Mapinduzi Cup kule Zanzibar baada ya kuweza kumpiga Wekundu wa Msimbazi kwenye mikwaju ya penalty na kuweza kutoa kombe hilo. Pia wakiweza kufika fainali ya kombe la FA, lakini bahati haikuwa kwao, wakiweza kupoteza mchezo huu kwa bao 1-0 pale mkoani Kigoma. Pia unazungumzia washindani katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuweza kumaliza kwenye nafasi ya pili ambayo imewawezesha kuweza kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika wakiwa washiriki wako wawili kutoka Tanzania. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi pamoja na Young African. Sasa unafahamu kikosi kilichopita kimeweza kufanyiwa maboresho makubwa sana, ikiwemo ni swala la usajili. Umeweza kushuhudia majina makubwa kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakiweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young African kwa ajili ya msimu ujao, msimu wa 2021-22, ili kuja kuweza kuongeza nguvu na kuweza kuleta mabadiliko makubwa ndani ya kikosi hicho. Pia ukiweza kushuhudia ongezeko la usajili mkubwa pia mwingine, unaambiwa kwamba kwa Watanzania huu ni usajili mzito, usajili wa kuweza kumuingiza Bwana Haji Sunday Manara kutoka Wekundu wa Msimbazi kuja Young African. Kwa hiyo wao wanahesabu pia huu ni usajili mzito. Sasa unafahamu kuelekea wiki ya mwananchi kilele kabisa kinachofanyika leo hii, kuna mchezo ambao pia unapigwa pale, mchezo wa kuweza kuangalia kama vile vifaa ambavyo wamevisajili kweli vimo ama tulishikishwa. Sasa Young African imeweza kutangaza majina ya wachezaji takriban kama 8 ambao watakosa kwenye mchezo huu wa leo, na kila mmoja ana sababu zake, japokuwa wengi wao Young African imeweza kuthibitisha kabisa na kusema kwamba leo atakosekana, kila mmoja akiwa na sababu zake tofauti. Kwa hiyo hili ni kama pigo kwa Young African, kwa sababu mchezo pia ni mgumu, kwa sababu Zanaco FC ni timu kubwa kabisa barani Afrika na imekuwa ikiweza kushiriki klabu bingwa mara nyingi. Kwa hiyo mimi nimekusogezea orodha ya wachezaji hao kuanzia mmoja mpaka wa mwisho. Tuweze twende kutizama orodha hii. Mtu wa kwanza ni golikipa Ramazani Kabwili. Huyu ni golikipa namba ngapi sasa hivi? Kwa sababu haijajulikana kama ni golikipa namba 2 ama ni namba 3, lakini leo atakosekana kwenye mchezo huu wa leo kwa sababu Ramazani Kabwili atakwenda ameitwa kwenye timu ya taifa kwa ajili ya kuweza kushiriki, kuweza kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la dunia. Mtu mwingine hapa nazungumzia beki kisiki kabisa, hapa nazungumzia Bakari Mwamnyeto, beki namba 5 muhimu kabisa pale Young African. Pia ameitwa pia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo leo Wekundu kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa hiyo leo atakosekana katika mchezo huu wa Young African. Pia mtu mwingine Dickson Job, pia beki huyu namba 4 leo atakosekana katika mchezo huu muhimu kabisa wa wananchi. Mtu mwingine nazungumzia pia Faisal Mtoto Fei Toto, pia atakosekana katika mchezo huu na yeye pia ameweza kuitwa kwenye kikosi cha Tanzania. Mtu mwingine hapa nazungumzia Zawadi Mauya, unafahamu kwamba namba 6 muhimu kabisa pale kwenye kikosi cha Young African, leo hatokuweza kuwepo kwa sababu pia naye ameweza kuitwa kwenye kikosi cha taifa. Mtu mwingine ni Djigui Diarra, hapa nazungumzia goalkeeper namba 1 ndani ya kikosi cha Young African, ameitwa pia timu yake ya Mali kule kuweza kuangalia namna ya kuweza kuongeza nguvu. Huku namba 6 muhimu imeweza kusajiliwa pale Young African, hapa nazungumzia Khalid Aucho, pia hatakuwepo, ameenda kwenye timu yake ya taifa. Mukoko Tonombe, unafahamu ubora wake, leo atakuwepo. Kwa hiyo hii ndio orodha kamili ya wachezaji ambao hawato.